Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin nabiyil ummiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala, wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri muombezi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa fadhila zake kwetu na neema alizotuneemesha. Miongoni mwa neema hizo neematul islami wal iman. Miongoni mwa neema hizo ni kule kutujaalia sisi kuwa ummati Muhammad, lakini akatuneemesha wakati huu tukakusanyika katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kutekeleza wajibu katika mawajibisho aliyoyawajibisha Mola wetu mtukufu. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Darsa letu la tafsiri ya Qur'ani bado linaendelea katika sura ya 6, Suratul An'am, na kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala leo tutaondokea katika aya ya 151, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhana inayosema qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wala taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi dhalikum wassakum bihi la'allakum ta'qilun. Sheikh Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi akielezea utangulizi wa maelezo yanayohusiana na aya hii anasema, lamma dhakara ta'ala ma harramahu al-kuffaru iftiraan alayhi, zama alipotaja Allah subhanahu wa ta'ala vile vitu walivyoviharamisha makafiri, wameviharamisha makafiri iftiraan alayhi, kwa kumzulia Mungu uongo, hali ya kuwa Mungu hakuviharamisha vitu hivyo.
Wa dhakara ma abahahu ta'ala lahum, akawatajia Mwenyezi Mungu vile alivyowahalalishia katika aya zilizotangulia, minal hububi, toka vile vyakula vya nafaka tembetembe, walfawakihi, na matunda, walhayawani, na wanyama. Shekhe anatuambia dhakara huna, hapa Allah subhanahu wa ta'ala anataja ma haramahu ta'ala alaihim haqiqa. Sasa anataka ataje Mwenyezi Mungu alichokiharamisha kwa watu, uharamu wa uhakika, uharamu wa kweli, sio ule uharamu ulioharamishwa na watu kutokana na shahawatu anfusihim, na matamanio ya nafsi zao. Mwenye kuhalalisha kikawa cha halali ni Allah subhana, na mwenye kuharamisha kikawa haramu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hili Mwenyezi Mungu hakumshirikisha mtu yoyote. Hakuwa yeye malaika wala hawakuwa mitume waliopewa nafasi ya kuhalalisha na kuharamisha, bali kilicho halali ni alichokihalalisha Allah na kilicho haramu ni alichokiharamisha Allah. Kwa hivyo dhakara huna, Allah mtukufu anataka kutaja hapa kile alichokiharamisha alaihim, juu yao, haqiqatan minal umuri dharra, katika mambo ambayo mpaka Mungu anayaharamisha. Elewa, mambo hayo yana madhara kiafya, yana madhara kiakili, yana madhara kimaendeleo, yana madhara kimahusiano. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akayaharamisha, ili hayo mambo yawe haramu, watu wasipate madhara katika akili zao, ili mambo hayo yakiwa haramu watu hawatayatumia, wasipate madhara katika maendeleo yao, wasipate madhara katika viwiliwili vyao, wasipate madhara katika jamii yao. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaviharamisha alivyoviharamisha. Wa dhakara alwasaya alashara. Katika darasa letu la leo Allah subhanahu wa ta'ala atataja wasia aliyohusia kumuhusia mwanadamu juu ya mambo 10 ambayo mwanadamu anapasa kuyazingatia. Na kuitwa neno wasia lina maana kubwa zaidi kuliko amri. Angelisema ameamrisha, ingelikuwa amri iko katika maana ya chini kuliko kusema wasia. Wasia ni jambo muhimu na kubwa mno, na anayehusiwa yoyote ajue kwamba amekabidhiwa jambo zito, sio awe rahisi tu, mie wasia wako nimeukubali. Kuna uzito wa kuutekeleza wasia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana mausio 10, allati, mausio ambayo ittafaqat alaiha sharai'u samawiya, sheria zote zilizoteremshwa kutoka mbinguni zimekubaliana kuwa mambo 10 haya ni wasia wa Allah. Vitabu vyote, mitume yote, mambo haya 10 ni mambo ambayo imekubaliana sheria zote kuwa ni wasia wa Mwenyezi Mungu. Yaliyo ya haramu yatabakia yawe haramu, aliyo yaamrisha Mungu yatabakia yawe yameamrishwa. Katika hilo sio sheria ya Isa, sio sheria ya Musa, sio sheria ya Daudi, sio sheria mwingine yoyote. Hawakutofautiana katika mambo 10 haya, pamoja na kwamba ziko hukumu zinatofautiana baina ya mtume na mtume, ukiacha masala ya tauhidi. Wabiha, Na kwa hayo mambo 10 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusomesha katika darasa letu tunaloanza nalo leo, kwa mambo hayo 10 mwenye kuyakamata ndiyo anapata saadatul basharia, anaupata ule ubwana, utu wa kibinadamu, anapata ile thamani ya ubinadamu. Asipokuwa na mambo 10 hayo, hata kama kauli ya Mwenyezi Mungu, walaqad karramna bani adama, tumempa heshima mwanadamu, kama asipoyashika mambo 10 haya anaporomoka. Thumma radadinahu asfala safilina. Aya tatu hizi kuanzia ya 51 baada ya 100, 52 baada ya 100 na 53 baada ya 100, Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya kuzisoma alisema, ayyukum, ni yupi kati yenu, yubayiuni, atakayenipa ahadi mimi, ala haulai thalathi, juu ya hizi aya tatu, nani atakayenipa ahadi ataishi nazo aya tatu hizi? Aya zenyewe thumma tala, kisha akasoma mwenye Mtume sallama, kul taalau, njooni njooni musikilize na kuyafahamu na kuyafanyia kazi, ila ma harrama Allah, njooni muyajue yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu. Aya tatu hizo Mtume akasema, faman wafa bihinna, atakayezipa haki yake aya tatu hizi. Faman wafa bihinna, atakayezipa haki yake, atakayezitekelezea haki yake aya tatu hizi, fa ajruhu ala Allah, mimi sina la kumwambia, lakini namuhakikishia huyo mtu malipo yake yashathibiti mbele za Allah. Waman nakaswa, na yule ambaye wamanintakaswa, na yule ambaye atakuwa hakuzipa haki yake ile 100% itakayotokea mtu kuwa hivyo, basi itakayekuwa hakutekeleza shay'an minhunna fa adrakahu Allah, Mwenyezi Mungu mtukufu, yule mtu ambaye hakuzipa uhaki wake aya hizi kwa chochote tu, kimoja viwili, Mungu akamdiriki hapa duniani akampa adhabu Mwenyezi Mungu, kanati uqubatahu, inakuwa hiyo ndiyo adhabu yake hapa duniani na kusalimika na adhabu siku ya Kiyama. Hizi aya tatu, kama mtu atashindwa jambo moja kulitekeleza ndani ya aya tatu hizi, akifikwa na mtihani wowote ule hapa duniani, itakuwa hiyo ni adhabu ya hilo aliloshindwa kulitekeleza katika yale 10 yaliyokuja ndani ya aya hizi. Mtume akaendelea kusema, waman akharahu ila al-akhira, na yule mtu ambaye hakuzipa haki yake aya hizi mpaka akafika akhera na Mungu hakumwadhibu, kana amruhu ila Allah, huyo mtu atabakia katika mashiatullah. Inshaa akhadhahu, akitaka huko akhera Mungu atamtia mkononi, wa inshaa afahu, na akitaka Mungu atamsamehe. Kwa hivyo ni aya tatu baada ya 151, 152 na 153. Subhanahu wa ta'ala anamuamrisha mjumbe wake aliyompeleka kwetu, anamwambia kul, sema Muhammad, kul, sema Muhammad, uwafikishie ujumbe wale niliyokutuma kuwafikishia ujumbe. Taala, unjooni, Njooni ndugu zangu, njooni. Atlu ma harrama rabbukum alaikum, niwasomee kile ambacho Mola wenu mlezi, Mola wenu muumba, Mola wenu mruzuku alichokiharamisha kwenu. Sogeeni, njooni nikusomeeni. Kwa kuwa tumehudhuria katika darsa, maneno kama haya maana yake Mwenyezi Mungu anakutaka masikio yako yahudhurie, masikio yako yawepo, akili yako iwepo, fikra zako ziwepo, umsikilize Mola wako nini alichokuharamishia, ili uweze kupata saadatul basharia fi duniaka wa fi akhiratika, upate ule ubwana na heshima ya kibinadamu katika dunia yako na akhira yako. Usipoyashika kumi haya, wewe utateremka, utakuwa asfala safilina. Qul ta'alau, njooni, atlu ma harrama rabbukum alaikum, niwasomee kile ambacho Mola wenu amesema kuwa ni haramu. Na kitu chochote kilicho cha haramu, elewa hicho kitu kina madhara, hicho kitu kina madhara, ima ya kiakili, ima ya kimwili, ima ya kijamii, ima ya kimaendeleo. Chochote alichokiharamisha Mwenyezi Mungu, elewa ndani yake kuna moja kati ya hayo. Atilu, nisome kuwasomea nyinyi ma harrama rabbukum alaikum, kile alichokiharamisha kwenu Mola wenu kwa uhakika. Jambo la kwanza ambalo ni haramu ameliharamisha kwenu lisitokee kwa mwanadamu yoyote, alla tushiriku bihi shay'a. Mungu ameharamisha ushirikina, amewaharamishia Mungu musimshirikishe Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatangazia wanadamu mahala popote walipo kwamba Mungu ameharamisha ushirikina, ameharamisha Mungu asishirikishwe. Ibn Mas'udi anamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulallahi, ayu dhambi al-a'zam, naomba nikuulize dhambi namba moja kwa ukubwa kuliko dhambi zote ni dhambi gani? Mtume anasema antajala lillahi nidda, dhambi namba moja ni kumjaalia Mungu kuwa anawashirika, wa huwa khalaqaka, ili hali yeye amekuumba peke yake, hana mshirika, anakuruzuku, anakusimamia, alafu wewe ukaja ukamtafutia mshirika. Hili ndiyo dhambi kubwa namba moja. Kwa hivyo katika mambo 10 aliyoyaharamisha Allah tabaraka wa taala, jambo la kwanza, alla tushiriku bihi shay'a, musimshirikishe Mungu na chochote. Alafu imekuja atfu, anasema wabilwalidaini ihsana. Ikiwa Mungu ameamrisha kuwafanyia wema wazazi wawili, kinyume chake kunalo aliloliharamisha, ndiyo hilo tunalolisoma. Ameharamisha kwenu kuwaasi wazazi wawili. Katika madhambi makubwa kabisa, uququl walidaini, kuwaasi wazazi wawili, mpaka Mtume akafika kusema ridhallahi fi ridhal walidaini. Ukitaka kupata radhi za Mungu, tafuta kwanza radhi za wazazi wako. Wasakhatullahi, na ukitaka Mungu akuchukie, wakasirishe wazazi wako. Tunaposema kuwatafuta radhi za wazazi wako katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekutaka uwe chini ya toa zao. Wa in jahadaka ala alla tushrika bi, ndio wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wazee wakikwambia kuna mkoba hapa wa jadi yenu, kwa hivyo tafadhali mwanangu, hapa pote nimeangalia wa kumwachia mkoba huu simuoni, na kile kibanda pale chini ya mvumo, tafadhali uwe unakisimamia. Neno kama hili, fala tuti'huma, usiwatii wazazi. Lakini pamoja na kwamba baba ana mizimu yake, lakini kwa kuwa ni baba, kwa kuwa ni mama, wasahibuhuma fi dunya maarufa, bado wapate heshima ya kuwa wao baba na mama, bado uwapiganie na uwasimamie. Na hata Mtume anasema aliona haki kwa mke ni mume. Mtoto wa kike ukisha kumuozesha, mwenye mamlaka na haki ni mumewe, lakini mume aliona mamlaka kwake ni mama yake mzazi. Mbele ya mkewe, mwenye nafasi ya kwanza kwa huyu mume huyu ni mama mzazi ambaye aliyemzaa huyo mume. Anaitwa na mkewe, anaitwa na mama yake, kwanza aende kuitika wito wa mama yake. Ridha Allahi fi ridha alwalidaini wa sakhatu llahi fi sakhati alwalidaini. Kuna watu wengi mambo yao hayako sawa, wanajiuliza wamerogwa wapi, wanajiuliza wamefanya nini, kumbe mahusiano yao na wazazi wao hayako sawa kwa kuwatii wake zao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia wabilwalidaini ihsana. Mungu ameamrisha wazazi wawili wafanyiwe wema. Aya imeanza taalau atlu ma harrama rabbukum, niwasomee aliyowaharamishia Mola wenu. Mboni wabilwalidaini ihsana ndiyo alichokiharamisha Mwenyezi Mungu, kinyume chake kuwaasi wazazi wawili. Wabilwalidaini ihsana. Jambo la tatu, wasia wa Mwenyezi Mungu kwa wanadamu, anasema wala taqtulu auladakum, ameharamisha Mola wenu msiwaue watoto wenu, min imlaqin, kwa sababu ya kuchelea njaa, kwamba hali imekuwa ngumu. Kwa kuwa hali imekuwa ngumu, familia itanizidi, huyu aliyomo tumboni mke wangu, ukitaka tuelewane, nenda ukatoe mimba. Tunapata kesi hizo majumbani. Kwa nini? Mume anataka ujauzito alionao mke ukachomolewe. Uoni maisha magumu? Mie nilikuwa sijawa tayari kupata mtoto. Wakati mwingine na mke naye hataki kwenda kuchomoa ujauzito, nitakuacha usipokwenda kutoa hiyo ujauzito. Anaogopea nini? Min imlaqin. Basi ni haramu kuwaua watoto wetu kwa kuogopea njaa. Lianna Allah tabaraka wa taala, yeye ndiyo aliyechukua dhamana. Anasemaje? Nahanu narzukukum, nyinyi wazazi wenyewe dhamana ya riziki yenu iko katika mamlaka yetu. Wa iyahum, na hao watoto riziki zao ziko katika mamlaka yetu. Kwa hivyo kama unaogopea mtoto nitamlisha nini, unataka kumuua, bora ujitungike wewe mwenyewe ufe, ujue kwamba nitakula nini. Umefahamu? Hivi wazee wengelikuwa wanaogopea njaa, wewe mtoto wa nane ungezaliwa? We mtoto wa nane katika familia yenu, we mtoto wa 11 katika familia yenu, usingelikuwepo wewe. Lakini mzee walichukua imani ya kusema anayetoa riziki ni Allah subhanahu. Lakini kuna mijitu imeshapandishwa itikadi za kikafiri zinazosema kwamba zaa watoto unaoweza kuwasimamia na kuwaendesha. Mungu anakwambia wama ta'lamu nafsun madha, Kuna mtu anajua kesho atapata shilingi ngapi? Kwa hivyo mtukufu Subhana katika jumla ya mambo aliyoyaharamisha kwetu, wala taqtulu nafsa wala taqtulu auladakum, musiue watoto wenu, min imlaqin, kwa kuogopea njaa. Nahnu narzukukum wa iyahum, sisi tunawaruzuku nyinyi wazazi na hao watoto. Nataka niseme neno hili, wallahi wa billahi, mtalithibitisha wote ndani ya nyoyo zenu. Lau ingelikuwa riziki inapatikana kwa mipango yetu, kwa maisha yalipofika leo, basi watu wengi saa hizi tushakufa njaa. Unaamka asubuhi unashindwa hata ujui uanzie wapi, lakini ikifika saa 8 hicho alichokuruzuku Mungu watoto wanachemsha na watakula, watacheka, watakwenda chuoni. Hata ujui umefanya nini mpaka ile riziki ikafika kwako. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lau tungeliachiwa jukumu hilo la kuhangaikia sisi wenyewe riziki, tulipofika ndugu zangu, saizi tushakufa wengi. Hata huyo anayelipwa mshahara wa 500,000, hebu upigie hesabu mshahara wa 500,000 alafu aweze kuendesha maisha yake kwa mwezi mzima. Piga hesabu wewe, alafu kesho utaniletea. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu, nahnu narzukukum wa iyyahum. Allah katika jumla ya aliyoyaharamisha, wala taqrabul fawahisha, mambo machafu, zinaa, liwati, musikaribie wanadamu, ma dhahara minha, musikaribie zinaa, liwati na mambo mengine machafu. Kwa dhahiri ni haramu bado, lakini wama batan, hata kuyafanya kwa njia ya siri ni haramu. Anasema Subhanahu wa Ta'ala katika jumla ya aliyoyaharamisha, wala taqrabul fawahisha, musiyakaribie mambo machafu. Na alfawahish zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Basi zina ni haram kuifanya kwa dhahir, na zina ni haram kuifanya kwa siri, bado ni haram. Katika aliyoyaharamisha, wala taqtulu nafsa allati harrama Allah. Allah ameharamisha kuua, ni haramu kuiua nafsi. Ziko njia ambazo Mungu amehalalisha kuiua nafsi, atazieleza Bwana Mtume. La yahillu damu mri'in muslimin, si halali kuuliwa mtu aliye na sifa ya Uislamu, illa biihda thalathin, isipokuwa kwa moja kati ya mambo matatu. Jambo la kwanza linalohalalisha Muislamu kuuawa, athayibu zani, mwanamume au mwanamke aliyewahi kuoa au kuolewa katika ndoa iliyokuwa sahihi, alafu akaja akazini, pakathibitika ushahidi wa kuwa kazini, huyo hukumu yake ni auawe. Kwa sababu gani? Kama huwa tunachukua dawa tukenda tukapulizia katika maeneo yenye maji machafu, tukenda tukapulizia katika maeneo ya majaa kwa ajili ya kuua wadudu wa maradhi, huyu mzinifu huyu ameshakuwa na bakteria. Salama ya jamii, ili iwe jamii yenye kuendelea na uzima, lazima huyu auawe. Ndiyo sheria ya Kiislamu. Yoyote atakayesimama kumtetea huyo mzinifu, huyo mtu atakuwa anakwenda kinyume na sheria aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ndiyo mwenye kiumbe huyo, na ingelikuwa uchungu awe na uchungu huyo Mungu ambaye ndiyo mwenye kiumbe wake, Asitokee mtu mwingine eti akadai haki za binadamu, maana yake hatukuruhusiwa kuondosha uhai wa mtu. Mungu mwenyewe aliyommiliki kiumbe huyo na kumuumba ndiyo anayesema mwenye kuzini ikithibitika baada ya kuwa mzinifu wenyewe alishakuwa katika sifa ya hiyo thaibu, huyo auawe. Tayib. Mtu wa pili ambaye ni halali kuuawa, wanafsu binnafsi, kama mtu ameua akamuua Muislamu, basi hukumu yake na yeye auawe, pamoja na kwamba makafiri wanaleta hoja hapo za kusema itakuwaje, huyu ndio kashaua, alafu tena ukimuua ndio unatengeneza hapo, ndio dini ya amani hiyo, ndio dini ya upendo hiyo, hapo eti inaonekana dini. Basi auawe. Na kwa nini auawe? Allah anasema walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi. Kama itatekelezwa hukumu hii, kama akili mnazo, mtaona ndiyo mahala salama, mtaishi kwa amani. Mtu akijua nikiua nikijulikana ntauliwa, hatoua. Yule aliyetaka kumuua atabaki hai, na yeye mwenyewe aliyotaka kumuua mwenzake atabaki hai. Hiyo ndiyo hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini zinakuja hukumu nyingine zisizokuwa na maana. Mtu kaua hata watu 10, eti yeye anakwenda kuwekwa jela, anapelekewa maharage, mkewe anakwenda kumwangalia, mama yake anakwenda kumtembelea, baba yake anakwenda kumtembelea. Inafika siku moja unasikia akapata msamaha. Sisi tushauliwa mjomba yetu, sisi tushauliwa baba yetu, alafu anapata msamaha. Huyo apate msamaha wa kumsamehe sisi aliotuulia ndugu yetu. Ushafahamu? Sisi tuliouliwa ndugu yetu ndio wenye haki ya kumsamehe aliyotuulia ndugu yetu. Hakuna mtu mwingine yoyote mwenye haki ya kumsamehe yule. Lakini hiyo ndio dunia. Mtu wa tatu anatuambia Bwana Mtume, watariku lidinihi, mtu ambaye kartadi, kauacha Uislamu, almufariku liljamaa, aliyeacha jamaa ya Kiislamu, na huyu ni haki na ni halali auawe. Dhalikum wasakum bihi, huu ni wasia ambao mmeusiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika jumla ya aliyoyaharamisha Allah, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi dhalikum wasakum bihi. Ili ni agizo, huu ni wasia ambao Allah amehusia kwenu, la'allakum taqilun. Anachokitaka Mungu katika wasia huu, anataka muutie akilini. La'allakum taqilun, ili nyinyi muuzingatie huu wasia. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhana akawaiteni awasomee yale aliyoyaharamisha kwenu. Ay qul ya Muhammad ta'alau aqra'u alladhi harramahu rabbukum alaykum bilyaqin, viko alivyoviharamisha Allah kwa hakika na kwa yaqin, la bidhanni wala takhmin, sio kwa dhanna wala kwa udanganyifu. Alla tushiriku bihi shay'a, Mwenyezi Mungu ameharamisha msije mkamshirikisha na chochote. Ai la taabudu ma'ahu ghairahu, Mungu amekataza msije mkawa na Mungu zaidi ya mmoja wa kumwabudu. Katika suratu Banu Israila Mwenyezi Mungu anasema ziko amri nyingi sana, anasema wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, katika maisha yako yote usije ukajaalia pamoja na Allah subhana waungu wengine. Tukizungumza waungu wengine, Waislamu wenzangu, sio lazima uwe na sanamu.
Sio lazima uwe na pango, hata matamanio yako ya nafsi yanaweza yakawa kwako wewe ni Mungu. Kwa hivyo Mungu usimwabudu pamoja na matamanio yako ya nafsi. Nafsi ikikwambia mwanamke yule, angalia ule mzigo alionao, hivi mwanamke kama yule anakukosaje? Yaani mwanamke kama yule hapa Unguja anahesabika. Nafsi ikakupambia hivyo na wewe ukaitii, ukenda ukafanya uchafu na yule mwanamke, maana yake wewe umeifanya nafsi yako maabudi yako, umeitekelezea nafsi yako ilichokitaka. Araaita, Mungu anasema araaita, nipe habari, hebu nieleze, manitakhadha, kwa yule mtu ambaye aliyefanya ilahahu, kuwa mwabudia wake nini? Hawahu, matamanio yake ya nafsi. Kwa hivyo tunapozungumza ushirikina, usiangalie mimi siendi kwenye kibanda, mimi siendi kwa mpiga ramli, mimi sina mzimu ninao kwenda kuusujudia. Inawezekana wewe mwenyewe nafsi yako tayari imeshakuwa mzimu na unaitekelezea inayotaka, na maneno hayo kasema Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni maelezo ya kwanza, la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar. Kwa nini ya Rabbi? Anasema fataquda madhmuman makhdhula, utabakia kuwa wewe ni mtu mwenye kulaumika, utakuwa huna heshima, utakuwa huna thamani mbele za Allah subhana. Madhmuman, utakuwa mtu wa lawama mwenye kutukanika, makhadhula, mwenye kuachwa mkono, utakuwa mtu usiyekuwa na thamani yoyote kama utakuwa mshirikina. Alafu hapa Mwenyezi Mungu alipotwambia wabilwalidaini ihsana, ay wa ahsinu ila alwalidaini ihsana, wazazi wawili wafanyieni ihsani, watambue hasa alhamdulillahi, Mungu amenikirimu mtoto. Atambue mzee hilo. Usinywe chai kabla baba hujajua hajanywa chai. Usile boflo kabla baba hujajua amekula boflo huko. Usihifadhike na mbu kwa chandarua, mpelekee kwanza baba chandarua. Kila jambo mpe kipaumbele baba na mama kwanza, alafu ndio uiangalie nyumba yako. Wabilwalidaini ihsana, ay wa ahsinu ila alwalidaini ihsana. Wadhukira, imetajwa ihsan kwa wazazi wawili, dhimnul muharramati, katika jumla ya yaliyoharamishwa, lianna al-amra bishai'i, kwa sababu kuamrishwa kitu nahayun an dhiddihi, unakatazwa kinyume chake. Kwa kuwa tumeamrishwa wazazi wema kuwafanyia ihsani, tumeharamishiwa wazazi wema, wazazi wawili kutokuwafanyia ihsani. Lizingatie hilo. Na kule katika hiyo suratu Banu Israila anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Wazazi wawili ni wajibu kuwafanyia wema mpaka watambue hasa tumezaa, alhamdulillah, mtoto wetu Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu mtoto wetu afike kutuzika. Ndiyo neema ya kuzaa hiyo. Lazima wazazi wako washukuru Mungu kwa kuwa wamepata mtoto, wewe sio mwingine, wewe. Wabilwalidaini ihsana. Kule katika suratu Banu Israila akaendelea Mungu katika maagizo yake akasema, wa ati dhal qurba haqqahu, unao ndugu zako kule kijijini, wengine wako hapa hapa mjini, ndugu zako nao wape haki yao wanaostahiki. Kaja dada yako, kaja kukutembelea, angalau wakati wa kuondoka, japokuwa hali ngumu, ingia mfukoni, mpe japo hiyo shilingi 100 ya leo, 10,000, mpe angalau 10,000. Wale wajomba zako wakija, wale watoto wa dada yako, angalau shilingi 200 200, wajue leo tulikwenda kwa mjomba. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin.
Na maskini nao wanyonge watambue, hapa tumekaa na jirani yetu, angalau yeye nyumba yake kazungusha fensi kidogo, hali yake si mbaya sana. Ukenda Malindi ukapata vibua, na hawa jirani zako hawa na wao wachapulie vibua watatu watatu, wana haki yao hao walmiskini wabni sabili. Wala tubadhir tabdhira. Mungu vile vile hataki kumwaga mwaga, eh? Hataki Mungu umwage mwage, toa kwa kiasi. Innal mubadhirina kanu ikhwana shaitani wa kana shaitanu lirabbihi. Tumefahamiana, eh? Haya ni maelekezo ya Allah subhanahu, maelekezo ambayo Bwana Mtume amechukua dhamana. Anasema atakayeyashika maagizo haya 10, huyo mtu ameshathibitikiwa na malipo yake mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Yashike vizuri. Wala taqtulu auladakum min imlaqin, watoto wenu musiwaue kwa njaa. Ay wala taqtulu auladakum khashyata alfaqiri, musiwaue kwa kuogopea ufakiri. Qala Ibnul Jauzi, anasema almuradu, makusudio hapa dafnul banati, kwa wakati huo ilikuwa kuwazika watoto wa kike ahyaan, wakiwa hai, min khawfi alfaqiri, kwa kuogopea ufakiri. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min sui ma bushira bihi, anaona haya eti kwa kuzaa mtoto wa kike, anafikiria ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turabi, amlee katika hali hiyo. Wasokoni wakikaa huko, dume zima limezaa mtoto wa kike, ngoja watu waje kupanda. Sasa yeye anaona tabu hiyo, eh? Au mzike akiwa yuko hai. Tizama, anaona haya yeye kupata mtoto wa kike, watu wakaja wakachukua mzigo, wakati aliyozaa na yeye ni mtoto wa kike wa mtu mwingine, yeye kenda kuchukua mzigo. Umefahamu? Tulisema juzi hapa kwamba kuna matunda ya miti mingine, we mwisho wako ni kutafuta mbolea, ushafahamu, kumwagia maji, hata ikisha ikazaa ile miti yale maua yake, au mti umenawiri kweli kweli, ushafahamu, eh? Mpaka matunda yanazaa yananing'inia mpaka chini chini hivyo mazuri, lakini we uliopanda uruhusiwi hata kuonja, eh? La watu. Umefahamu? Tayib, wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzukukum wa iyyahum, sisi watoto hao na nyinyi wenyewe riziki zenu ziko katika mamlaka yetu. Ay narzukukum wa narzukuhum alaina fa inna Allaha, ay rizqukum wa rizquhum alaina fa inna Allaha huwa arrazzaqu lilibadi. Uwe na uhakika aliyechukua dhamana ya riziki ni Allah mtukufu subhana. Wala taqrabu lfawahisha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wala taqrabu lfawahisha, musikaribie uchafu wa zinaa. Ma dhahara minha wa ma batan, uwe kwa siri, kwa dhahir, uwe kwa siri. Zinaa ni haramu mahama kana, vyovyote itakavyokuwa na itakavyotekelezwa, maadamu ni zinaa, zinaa haramu. Wala taqrabu lfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, ay la taqrabu lmunkarati lkabair, musiyakaribie madhambi makubwa. Alaniyataha wa sirraha, iwe kwa dhahiri iwe kwa siri. Ibn Abbas anasema kanu fil jahiliya, walikuwa makafiri kabla ya Uislamu, la yarauna bizina ba'san fi sirri, walikuwa hawaoni ubaya wowote ikiwa mtu anafanya zinaa lakini kwa siri, eh? Wayastakbihunahu, lakini wanaiona zinaa mbaya fil alania, ikiwa imefanywa kwa dhahir. Lakini ilikuwa huko nyuma ukifanya zinaa kwa siri hakuna tatizo lolote.
Ndio faharamahu Allahu, akaiharamisha zinaa Mwenyezi Mungu fi sirri wal alania. Haram zina Waislamu, zinaa ni uchafu Waislamu, zinaa ni kitu kisichopendeza. Hata pale walipokuwa Waislamu wamechukua fathu Makka, wamembai Bwana Mtume, waumini wale waliokuwa Maka siku ile walimbai Waislamu 2000 wamembai Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumaliza wanaume, wakaja zamu yao wanawake kuja kumbai Bwana Mtume kwamba wao wanaingia katika Uislamu. Anapewa maagizo Bwana Mtume, idha jaaka almu'minatu, ikiwa sasa itafika zamu ya wanawake wanaotaka kuingia katika imani, yubayi'inaka, wakupe ahadi, ala alla yushirikina billahi shay'a. Jambo la kwanza, ahadi iwe hawatamshirikisha Mungu kwa jambo lolote. Ala alla yushirikina billahi shay'a, alafu wala yasirikina, wasibe, wala yaznina. Jambo la tatu, wasizini. Basi Mtume alipofika hapo, wakati anawasomea hizo aya wale akina mama, Mama Hindu akamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulallah, atazni alhurratu, hivi mwanamke muungwana anaweza kuzini? Sio Muislamu eh? Seuze tena mtu awe Muislamu, muungwana tu ambaye si mtumwa anaweza kuzini? Ili suala kwa mfano kama kwamba anasema halina hata maana ya kutusomea sisi. Sisi ni waungwana, hatuzini. Shafahamu zinaa. Hindu anasema hivyo, atazni lhurra, mwanamke muungwana kweli anaweza kuzini? Maana yake zinaa ni uchafu. Waliozoeleka kuzini huko vilikuwa vijakazi, lakini mwanamke muungwana hawezi kuzini. Basi mkataba unasema idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushirikina billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina, wasizini, wala yaktulna auladahunna, wasiue watoto wao, wala yaatina bibuhutani, wasilete uzushi, yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, wala yasinaka, wasije wakenda kinyume na amri zako. Ili mtu awe Muislamu awe muumini, mkataba huu waliosaini akina mama ndio mkataba ambao wanatakiwa wasaini akina baba pia. Wala yasinaka fi maarufin, wasije wakakuasi katika amri hizi ambazo Mwenyezi Mungu anazileta. Miongoni mwa amri hizo ndio hizi, taalau atlu alaikum ma harrama rabbukum alaikum. Tumefahamiana? Ukienda nazo kinyume hizi huwezi kuwa na sifa ya imani hata kidogo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, musiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuuliwa nafsi, isipokuwa ziko sifa zinaruhusu kuuliwa nafsi ya mtu huyo aliyefanya jambo moja katika yale aliyoyatafsiri Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Imekuja katika Suratu Isra, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, inauliwa kwa haki tu, anasema hivyo Mwenyezi Mungu. Dhalikum, dhalikum, amri hizo kwenu, dhalikum, maelezo hayo kwenu, dhalikum, miongozo hiyo kwenu, wasakum bihi, Allah amewahusia kuiangalia na kuikamata miongozo hiyo, la'allakum ta'qilun, amefanya hivyo Allah ili nyinyi mupate kuzingatia.
Ndio maana katumia wasakum la'allakum ta'qilun, ili mupate kuzingatia kwa nini Mungu kakataza zina. Zingatieni, mtayaona madhara yake. Watoto wanaingia katika familia sio zao, watu wanakwenda kurithi kusikostahiki, watu wanasimamisha kwenda kusimamisha ndoa za watu, wanakwenda kuozesha sio mawalii. Hata damu ikiingia katika familia nyingine inakwenda kuchafua ukoo mzima. Kuna ukoo huko wa walevi, yule mlevi mmoja akaja kuzini katika familia ya watu watukufu. Siku aliokuja kuzini kaacha mbegu, kazaliwa mtoto. Anakuja kuzaliwa mtoto katika familia hii, akifika wa makamo anapiga maji mpaka anaingia katika chupa ya kibogoldi. Watu wanashangaa, sie katika familia yetu hakuna mlevi, huyu kapatikana wapi? Kumbe mama alichepuka, kaiharibu familia ya watu kwa sababu ya kule alikokwenda kuchepuka. Kuna watu toka asili katika familia zao hazaliwi mtoto nje ya ndoa, lakini kumbe mama yule aliyokuja alikwenda akachepuka. Familia aliyokwenda kuchepuka nayo ni familia ya wazinzi. Anakuja kuzaliwa awe mtoto wa kiume au wa kike. Shekhe kwa zinaa, yani kama ingekuwa mpira yeye anacheza namba zote za kiungo, kuanzia namba 4 kiungo, namba 6 kiungo, namba 8 kiungo, namba 10 kiungo. Umefahamu bwana eh? Yani yeye lakini kiungo chochote anacheza katika zinaa. Mmempata wapi huyu? Kumbe alikwenda kuchukuliwa katika familia nyingine. Unaweza ukamshangaa mtu ambaye ameingia ana mambo ambayo familia ile kimsingi hayamo. Hayo yote yanasababishwa na uchafu wa nini? Tayib, dhalikum wasakum bihi, huo kwenu ni wasia, amekuhusieni wasia huo, la'allakum ta'qilun. Mungu anataka mutie akili, muzingatie. Kwa nini haya kayaharamisha? Kuna maana kubwa. Tulieni, tadabbaruni, muone ubaya wa hayo. Ai dhalikumul madhkur huwa ma awsakum ta'ala bihifdhihi, Mungu amekuhusieni muyahifadhi hayo. Wa amarakum bihi, amewaamrisheni mambo hayo, amran muakkada, amri iliyotiliwa mkazo kabisa. La'allakum tastarshiduna, ili nyinyi mpate kuongokea, biuqulikum, kwa kutumia akili zenu, ila fawaidi hadhihi takalif, mufike mahala mugundue faida ya takilifa hizi, wa manafiiha, na manfaa ya takilifa hizi, fi dini wa dunia, toka katika dini na katika dunia. Mungu ametupa akili baada ya kutukataza haya, ametuambia akili zetu sasa tukae chini kutafakari. Wajua sisi tumetengenezwa siku nyingi na hizi tawala zetu hizi zisizopenda haki duniani, umefahamu eh? Tumetengenezwa kwamba hii Qur'ani kazi yake kuswalia, umefahamu eh? Yani kazi yake kuswalia, iza jaa nasrullahi basi alhamdulillah basi, umefahamu eh? Yani Qur'ani imefungwa na sisi tumekubali, tukaiona Qur'ani haina kazi nyingine zaidi ya kuswalia na kusoma hutuba siku ya ndoa, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutuna. Umefahamu eh? Yani Qur'ani imeonekana humo tu, imejitahidi kiduchu, tunakwenda katika mirathi eh? Basi tunarithishana huko. Yani Qur'ani imewekwa hivyo, na wanaosimamia vyombo vya dini yetu nao wameamini hivyo hivyo kwamba Qur'ani haina mchango katika maendeleo ya taifa. Qur'ani imekuwa sio dini ya kufanya biashara, sio dini ya uchumi, sio dini ya kuongoza, sio dini iliyo na kauli. Wallahi huo ni uongo. Wametutengeneza hivyo makafiri na sisi tumekubali. Unawasikia makafiri wanathubutu kusema sisi kama kanisa Katoliki hatuungi mkono mkataba fulani. Umewasikia Waislamu kusema sio huu mkataba huu, lolote huko nyuma lililopita, uliwasikia kusema? Kwani wao Tanzania haiwahusu?
Umefahamu eh? Hawawezi kusema. Kwa sababu gani? Qur'ani yetu sisi tukishaapa kad qamati swala, kad qamati swala, umefahamu eh? Anatafutwa yule anayosoma vizuri, mwalimu khatibu Qur'ani, utakuwa imamu wetu. Yaani sisi tumeiona Qur'ani kazi yake ni kuswalia tu na kuolea tu basi. Si kweli. Mungu katupa akili, alafu katupa maelekezo, anatuambia la'allakum, tumieni na akili zenu kuifahamu Qur'ani. Inakuelekezeni katika mahusiano, inakuelekezeni katika uchumi, inakuelekezeni katika utawala, inakuelekezeni katika kila jambo linalohusu nchi yenu. Lakini tumebinywa binywa, tukabanwa banwa, tukafika mahala tukaona Qur'ani kazi yake kuswalia. Ni sehemu ndogo sana Qur'ani katika kipande hichi cha kuswalia, ni sehemu ndogo sana. Kuna maisha nje ya swala. Sisi Mungu anatuambia fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi. Si maneno ya Mungu hayo? Unakwendaje kufanya biashara kama hujasoma? Fantashiru fil ardi, nendeni duniani. Kuna lugha za watu huko, si unatakiwa uzisome? Unataka kwenda Uingereza, unataka kwenda Marekani, unataka kwenda wapi? Lazima na sisi tusome. Fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Mkisha kuswali kuna mambo mengine yako nje ya swala. Tusharidhika eh? Si tunaswali bwana, tuna amani bwana. Tunaswali bwana. Si haki. Tunaenda zetu. Wala taqrabu mala al-yatim. Allah anatuharamishia katika jumla ya wasia, anatuambia musikaribie mali ya yatima. Sio kula kabisa, ile kuikaribia haramu kama unakusudia kuifanyia ubaya. Wala taqrabu mala al-yatim, musikaribie mali ya mayatima illa billati hiya ahsan. Mnaweza mkaikaribia kwa kuyafanyia yale yaliyo mazuri, kwa maana unataka kuikuza ile biashara, yani mali yake isije ikamalizika ikaliwa na zaka. Kwa mfano, kaacha duka baba yake, wewe baba mdogo au kaka baba mdogo, nenda kaajiriwe na lile duka la marehemu baba yako, ami yako, kaajiriwe na lile duka lile, eh? Yani wewe ujilipe mwisho wa mwezi, mimi nitakuwa najilipa 400,000 kama lile duka liko vizuri sana, lakini lile duka lisife. Illa billati hiya ahsanu. Kwa bahati mbaya sana, akiona mtu kaka yake kafa au ndugu yake kafa na kaacha mali, wale watoto wakiwa wadogo anawatafutia vyura, anawalisha, wanabaki wamekaa majumbani tu, oh, oh. Kaa ile michura mikubwa mkubwa, mtoto hana akili na shuka denda, watu wote wanajua mali ya baba yake ile inamponza. Utakwenda motoni. Wala taqrabu mala alyatim illa billati hiya ahsan, ay la taqrabu mala alyatim biwajhin min alwujuhi illa alkhaslata allati hiya anfa'u laha, isipokuwa kwa jambo ambalo litainufaisha mali hiyo, hata yaswira balighan rashidan, mpaka yule mtoto awe amefikia kuwa balighe. Maelezo haya pia yamekuja katika suratu Bani Israil. Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu mala alyatim illa billati hiya ahsan. Aya zinaendelea katika aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu kwetu, baada wala taqrabu mala alyatim illa billati hiya ahsan, isipokuwa muikaribie kwa yale mambo mazuri ya kuikuza, hata yablugha ashuddahu, mpaka watoto watakapofikia ubaleghe na mkagundua kwamba hawa watoto akili zao ziko sawa. Sio kubaleghe tu mpaka ugundue kwamba akili zake ziko sawa. Kabaleghe anakula unga usimpe, maana anayekula unga akili zake haziko sawa. Usimkabidhi waraka wa nyumba ya baba zao, ushafahamu?
Wataiuza baadaye, wakishakuwa hawana kitu watarudi tena kwako, mzee, sasa vipi, si hatuna pa kulala. Unawafanyaje? Usiwakabidhi warka. Tayib, wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda, mpaka wafikie utu uzima, kwa maana ya kubaleghe, akili timam, wanaweza kusimamia mambo yao. Hapo ndipo unapoweza ukawakabidhi sasa, na unawaita watu, jamani, nilikuwa na ndugu yetu alifariki miaka 10 iliyopita, aliacha kitu fulani na kitu fulani, lakini biashara ile tuliikuza. Sasa hivi kuna nyumba zao 5, mie niliwajengea nyingine 3, wana magari yao 3, nimekuiteni kuwakabidhi watoto wetu mali zao hizi. Ana Mtume anasema, ana mimi Muhammadi mtume wenu, wakafilul yatim, na anayechukua dhamana ya kumlea na kumsimamia yatima, kahataini fil janna, tutakuwa hivi peponi. Ima tutakuwa karibu kidole kama hichi, au kwa maana hichi kidole cha kati kiko juu kidogo, ndio atakuwa Bwana Mtume, chini yake utakuwa wewe. Sawa? Lakini mtu anaona kafanya wema sana kumchukua mtoto wake, mtoto wa kaka yake ambaye ni yatima, akampeleka Milo, Anaona kamfanyia mema, tumefanya mpango bwana, tumempatia, yuko Milo bwana. Huna mapenzi, usijifanye kama ndio una mapenzi kumpeleka Milo. Umembagua, mbona mwanao hujampeleka Milo? Wa auful kaila wal mizana bil qisti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha wa aufu alkaila, vipimo mujaze vipimo vya ujazo vijae kweli, wal mizan, vipimo vya uzito, uzito ukamilike kweli, bilqisti, fanyeni hivyo kwa uadilifu. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Aya hii au kipande hichi sawa sawa na kile wabil walidaini ihsana. Tumeambiwa hapa aliyoyaharamisha Mungu. Kwa hivyo anapotuambia wa auful kaila wal mizan, alichokiharamisha kinyume chake, Wala tabkhasu nasa ashiyaahum, msiwadhulumu watu haki zao. Haki yoyote ile, yoyote, maadamu unajua hii ni haki sio yangu, kuidhulumu, iwe uko katika nafasi, iwe una nguvu, uwe una madaraka, maadamu unajua hii si haki yangu, ni haramu kuichukua. Na ukiichukua hiyo haki hiyo, wallahi utakwenda motoni, kwa sababu dhalikum wasakum bihi la'allakum taqilun. Ogopa sana haki ya tofauti, na kila njia huko kuna kibwengo wake. Hata ukimsikia mwanadamu anawalingania watu huko, ndo kibwengo wenyewe huyo alomsema Bwana Mtume, ushafahamu? Huyo ndio kibwengo wenyewe aliyomsema Bwana Mtume sallama. Aya inaendelea, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, ifuateni, dhalikum wasakum bihi, njia hiyo ndio ambayo Mwenyezi Mungu amewahusieni muikamate, la'allakum tattaqun, kama mnataka kusalimika na moto. Basi tulitoka la'allakum ta'qilun, tukaja la'allakum tadhakkarun, tunafika katika la'allakum, kama mtazishika njia hizi mtasalimika na adhabu ya moto wa Jahannam. Nadhani wakati wetu umemaliza, Insha Allah kwa leo tufike hapo. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake atupe taufiki ya kuifuata hii njia ambayo Mwenyezi Mungu tayari ameshaiplani tupite, atuwezeshe katika hilo, tupate radhi zake, tupate msaada wake, tupate taufiki zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika nchi yetu kila la kheri, ajalie katika nchi yetu amani, ajalie katika nchi yetu mvua za baraka, ajalie katika nchi yetu umoja na mshikamano, ajalie hayo maandamano yasiwe, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu na kwa rehma zake. Innahu arhamur rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil.